Neno Ansar maana yake ni nini?
Wasaidizi.
Muhajirina ni kina nani?
Waislamu walioteswa na makafiri wa Maka kwa sababu ya kuamini Waislamu walioteswa na masahaba wa Maka kwa sababu ya kumwamini Mwenyezi Mungu wakalazimika kuhama.
Ansar ni wakina nani?
Ansari masahaba wa Madina waliwapokea Muhajirina kama ndugu zao.
Muakhat ni nini?
Maswahaba waliohamia Madina wakaacha nyumba zao na mali zao zote.
Masahaba waliohamia Madina na kuacha nyumba zao zote huko Maka, Mtume aliwaunganisha kama ndugu wa damu. Tukio hili linaitwa Mwakati.
Wakuu wa Makka wangapi walikwenda katika vita vya Badri?
24.
Wakuu wa Makka wangapi waliuawa katika vita vya Badri?
Wote waliuawa wote.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika kambi ya malezi mjini Bariadi. Hapa wamekusanyika vijana kutoka sehemu tofauti tofauti mkoani Mara na Simiyu. Lengo hasa la kambi hili ni kujua ilmu ya Qur'an na vitu vinavyohusiana na Qur'an tukufu. Kabla ya kuwauliza maswali au vijana, na waomba wajitambulishe.
Kwa majina naitwa Hamisi Ndakama, natokea tawi la Ntubu.
Kwa majina naitwa Sadari Abubakar kutoka tawi la Abdaljiga.
Ufunuo wa wahi ni nini?
Ujumbe wa Allah unaitwa ufunuo au wahi.
Taurat ni nini?
Taurati ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoshushwa juu ya Hadhrati Musa alayhi salam.
Mayahudi wanafuata kitabu gani?
Taurati, Agano la Kale.
Wakristo wanafuata vitabu gani?
Taurati Agano la Kale na Injili Agano Jipya.
Neno Injili maana yake ni nini kwa kilugha?
Habari njema.
Nani aliyepewa Injili?
Hadhrati Isa alayhi salam ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Quran tukufu ni nini?
Qur'an tukufu ni kitabu cha sheria ya Kiislamu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu na kuhifadhiwa neno kwa neno.
Nani aliyepewa Quran tukufu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Quran tukufu imeteremshwa katika lugha gani?
Katika lugha ya Kiarabu.
Quran imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu kwa sababu gani?
Kwa sababu hii ni lugha ya mama zote na ni bora kuliko zote.
Je, kujifunza lugha ya Kiarabu ni lazima?
Naam, ni lazima kujifunza lugha ya Kiarabu, maana tukijua lugha ya Kiarabu tutafahamu vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu na tutafanya vitendo vizuri.
Neno masjid maana yake nini?
Sehemu ya kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Eleza tofauti baina ya Kaabatullahi na Masjid Nabawi.
Kaabatullahi ni chumba cha kwanza alichojenga Nabii Adam alayhi salam, na Masjidi Nabawi ni msikiti uliojengwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita vingapi na makafiri alipokuwa Makka?
Hakupigana vita yoyote.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakudhulumiwa wakati alipokuwa anaishi Makka?
Yeye na Waislamu wote walidhulumiwa kiasi kwamba Mtume aliwaambia wahame nchi na wakahamia Uhabeshi.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana vita na makafiri wakati anaishi Makka, japo kuwa makafiri walikuwa wanawaua Waislamu?
Kwa sababu hakuruhusiwa na Mwenyezi Mungu, pia alikuwa anaishi chini ya utawala wao.
Na jambo la kwanza hakuruhusiwa na Mwenyezi Mungu. La pili, ukiishi katika nchi, katika himaya ya nchi kwa namna fulani, hauwezi kuwa muasi na uanze kupigana na serikali. Bora ukahama. Kama unashindwa hapo uhame. Ukihama ulikoenda huko, wakija hao kukuua, basi hapo unaruhusiwa kujitetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwanasihi nini Waislamu walipodhulumiwa na makafiri wa Makka?
Aliwaambia masahaba wake wahame na mwishowe yeye alihamia Madina aliporuhusiwa na Allah.
Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walihamia wapi?
Walihamia Uhabeshi na mji wa Madina.
Kwa nini Waislamu walihamia Uhabeshi?
Kwa sababu kulikuwa na mfalme mmoja aliyewasaidia Waislamu na mwishowe na yeye alisilimu.
Kwa nini Waislamu walihamia Madina?
Kwa sababu watu 70 na zaidi walisilimu na wakawa tayari kuwasaidia kwa hali mali na wengi wao walikuwa na heshima katika mji wa Madina.
Neno muhajirina maana yake nini?
Wahamiaji.
Neno ansar maana yake ni nini?
Wasaidizi.
Muhajirina ni kina nani?
Waislamu walioteswa na makafiri wa Maka kwa sababu ya kuamini Waislamu walioteswa na masahaba wa Maka kwa sababu ya kumwamini Mwenyezi Mungu wakalazimika kuhama.
Ansar ni wakina nani?
Ansari masahaba wa Madina waliwapokea muhajirina kama ndugu zao.
Muakhat ni nini?
Maswahaba waliohamia Madina wakaacha nyumba zao na mali zao zote.
Masahaba waliohamia Madina na kuacha nyumba zao zote huko Maka, Mtume aliwaunganisha kama ndugu wa damu. Tukio hili linaitwa Muakhat.
Ghazwa ni nini?
Ghazwa ni safari ya kujitetea Waislamu waliposhambuliwa na makafiri.
Saria ni nini?
Saria ni safari ya kujitetea Waislamu waliposhambuliwa na makafiri. Mtume binafsi hakushiriki.
Idadi ya ghazawat ni ngapi?
19.
Idadi ya saraya ni ngapi?
63.
Je, katika hizo safari zote za ghazawati na saraya vita vilifanyika?
Hapana, vita vitokea, lakini vilitokea baadhi ya safari tu.
Taja baadhi ya majina ya ghazawati.
Ghazwa Badri, Ghazwa Uhudi na Ghazwa Handaki.
Ghazwa ya kwanza ni ipi na ilifanyika lini?
Ghazwa Badri ilifanyika mwaka wa pili baada ya kuhamia Madina.
Katika hizo safari zote za ghazawati na saraya, makafiri waliuawa wangapi?
Makafiri waliuawa 759.
Katika hizo safari zote za ghazawati na saraya, Waislamu wangapi walikufa shahidi?
259.
Je, Muislamu anaweza kumuua mwanamke katika vita?
Muislamu haruhusiwi kumuoa mwanamke wala mtoto katika vita.
Je, Muislamu anaruhusiwa kuingia kanisani na kuwa wachungaji?
Hapana, haruhusiwi kuingia kanisani na kuua mtu yoyote.
Muislamu haruhusiwi kumuoa mtu yeyote asiyekuja katika vita na asiye na silaha.
Je, Muislamu anaweza kukata miti au kuharibu mashamba ya makafiri karibu na sehemu ya vita?
Muislamu haruhusiwi kuharibu mali ya makafiri isipokuwa walivyoacha katika vita na kukimbia.
Katika ghazwa ya Badri Waislamu walikuwa wangapi?
313.
Ghazwa ya Badri makafiri walikuwa wangapi?
1000.
Waislamu walikuwa wana farasi wangapi katika vita vya Badri?
Farasi wawili tu.
Makafiri walikuja na farasi wangapi katika ghazwa ya Badri?
Walikuja na farasi 100.
Waislamu walikuwa wana ngamia wangapi katika vita vya Badri?
70.
Makafiri walikuja na ngamia wangapi katika vita vya Badri?
170.
Waislamu wangapi walikufa shahid katika vita vya Badri? Waislamu wangapi walikufa?
14.
Kufa shahidi ni nini katika Islam?
Shahidi ni kuuawa katika njia ya Allah.
Mtu ambaye anakufa kwa njia ya Allah ni shahidi. Wakuu wa Makka wangapi walikwenda katika vita vya Badri?
24.
Wakuu wa Makka wangapi waliuawa katika vita vya Badri?
Wote waliuawa wote.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.